Kwenye bando ni kama ilivyo msaada wowote, yani rafiki yako akikujia, bwana nina shida ya 10,000, huwezi kumwambia nataka unieleze kwa details utatumiaje, yatakuwa hayo hayakuhusu. Yeye kakueleza ana shida, utampatia. Sasa yale namna atakavyotumia we huhusiki, lakini we utapata fungu lako la kumsaidia. La pili, umesema kwenye mitandao huko ndo mmechat, au sivyo? Mpaka kwenye kuchati huko ikafikia mkaja kuwa mke na mume. Sasa na mimi sina haja ya kuuliza kwani mlikuwa mnasema nini, eh? Lakini kitu muhimu ni kuyaepuka yale ambayo yanatuingiza kwenye madhambi. Sasa hii inawezekana ndio labda mmekutana kama mnavyokutana shuleni au wapi sehemu za kazi, mmezungumza bwana liko hivi, mkakubaliana kuoana, tutasema jambo la kheri, na hatuna haja ya kuuliza kwani kabla ya hapa mazungumzo yenu yalikuwa kuwaje. Hiyo sasa itakuwa haituhusu. Lakini kuepuka vitu vya, kwa sababu leo huyu katokea ndo umemuoa, lakini kuna na wengine na wengine na wengine na wengine, na we ndo umo mle na unawatafuta, na ukimuona unamwandikia mashallah umependeza. Sasa hiyo unakuwa tayari kuna milango unafungua, kwani unatafuta nini? Kwa hiyo dawa yake ni kuyaepuka hayo mambo. Yaliyopita ndio yamepita, tumeambiwa afallahu amma qad salaf. Lakini hili jingine la voice note inakuja kwenye grupu lenu, wako mchanganyiko, nafikiri wao wameambiwa qulna qawlan ma'rufa. Sasa hiyo sauti iliyotumika ni sauti ya namna gani? Ndio maana tukasema admin anatakiwa aweke muongozo wa grupu lenu. Kwanza, siku hizi kuna watu wana tabia unaungwa tu. Kama sisi wengine unaweza kuta umeungwa kwenye magrupu karibu 20 na zaidi. Sasa vizuri hujue kwani grupu hili hasa lengo lake la kuanzishwa nini? Unaona? Miongozo yake ni nini? Alafu utafanya maamuzi linakufaa au halikufai. Lakini admin lazima aweke. Kama admin ni wewe sasa, muongozo ni huu tuliosema, kuamrishana mema ambayo yamo na mambo ya kheri, mambo ya kazi, mambo ya biashara na mengine, kukatazana mabaya, kuinamisha macho, maana kukwepa mambo ya haramu, kurudisha salamu na kuondoa uchafu. Kama hayo yamezingatiwa, hilo grupu litakuwa sawa sawa. Kama hayo hayakuzingatiwa, sasa huko tena kutakuwa hakuko sawa. Na mimi sitaki kusema wale watu ambao wana magrupu ya mipira, wana magrupu ya nini, siku nzima akizama huko hakuna kheri yoyote, lakini yumo tu na hatoki na ana uchungu kweli kweli huko, lakini hatizami maisha yake yakoje.